Natafuta mwenye ako 30 and below with one kid or without. Naye ameokoka hapo sana. Yes.
So wewe unaangalia tu miaka, akuwe chini ya 30 na akuwe ameokoka.
Na akuwe ameokoka. Nikipata mtu nafungulia biashara sawa. Mimi ni mwana biashara by the way. Naam.
Wewe ni Mugikuyu.
Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Eh, kutafuta pesa ndio zetu. Naam.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, nimejoiniwa hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Unaitwa Paul.
Ama senior.
Ama?
Senior.
So tutumie gani?
Senior.
Tutumie senior. Yeah. So senior, umetoka wapi?
Mi nimetoka Tasia Embakasi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Nyandarua County. Yes.
Wewe ni Mkikuyu?
Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ.
Wewe ndio Mkikuyu?
Mũndũ wa nyũmba.
Mũndũ wa nyumba. So bro, uko na miaka ngapi?
Mi niko na 31.
Uko na 31 years. Fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Ah, nilikuinbox juu nimekuwa single na nataka kwenda hiyo level ingine, so nataka kupata mchumba. That's why nilikuinbox. After kuona show zako, so nika ku DM. Yes.
So uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Wacha niseme 2 years now.
2 years.
Yes.
2 years bro, hapa Tasia hujaiona tu kademu kanapita ukafanya ask?
Shida ni moja, unapatana na wale watu confused, eh? Hawako focused.
Wako confused kiaje?
Hawajui kenye wanatafuta. Yeah.
Hawajui ile kitu yenye wanatafuta. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
Number one, mimi ni mtu wa church, eh? So yule mtu nilipataga na yeye, nilipataga na msee wa pande ile ingine, so wakati tulikuwa tuna push push, yeye badala ile biashara tulikuwa tumesema nataka kumwekea juu mimi ni mtu wa biashara, yeye alisema nataka kazi ya pombe, kazi ya wine spirit. So wakati tulisema hiyo, nilimwambia hiyo haiwezi. Yeye sasa akajikata na mimi nikajikata.
So unasema we ni church boy.
Yeah.
We ni church boy, umepata dem, dem anakwambia anataka kufungua biashara ya kuuza pombe.
Anataka kuuza pombe. Na mimi sasa hiyo mimi kwangu siwezi. Anaweza sema biashara ingine yoyote lakini si kazi ya kuuza pombe. Yeah, naam.
So ukaona hiyo haiwezi make mhubiri na ule mtu wa kuuza pombe haziendani, si ndio?
Hawezi pelekana. Yeah.
Haya. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, mimi niko 31. So yule mtu natafuta, natafuta a girl mwenye ako 30 and below with one kid or without. Naye ameokoka. Hapo sana. Yes.
So wewe unaangalia tu miaka, akuwe chini ya 30 na akuwe ameokoka.
Na akuwe ameokoka.
Guys, maze, warembo, kama uko hapo nje, umeona senior ameweza, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona senior ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out, tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Sina lingine.
Hauna lingine.
Yeah.
Any message to your ex ule alitaka kuuza pombe?
Bado tunaendelea, tutahubiri Yesu na tutaoa na tutahubiri Yesu. Hiyo ndio naweza kumwambia.
Unaambia ex mtahubiri na
Eh, tutahubiri na tutaoa. Eh.
Unasema hiyo ni
kama wafuasi wa Yesu. Eh, hiyo naweza kumwambia. Hakuwa peke yake. Eh.
Hiyo naye ni funny. Wewe ni mhubiri lakini naye dem anakuambia na hii biashara ingine alikataa, alitaka tu ya wine.
Yeye alikuwa anataka tu wine. So nikaona hapo kuna kenye alikuwa anaficha ficha. Juu yeye alikuwa amekwama tu na wine. Yes.
Na alikuwa anakunywa pombe?
Obvious. Yeah.
So ulikuwa umemuoa ama ilikuwa kudate?
Tulikuwa tuna date.
Mlikuwa mna date.
But sasa juu mimi ni mfanyi biashara, so unajua sisi hatuwekagi mtu kwa nyumba. So lazima ningemuoa na nimwekee biashara yangu na mimi niendelee na biashara yangu. Biashara yake na mimi niendelee na biashara yangu. So yeye akasema anataka kazi ya pombe. So hapo tukapitana. Eh.
Haya, so ukipata mtu unafungulia biashara?
Nikipata mtu nafungulia biashara sawa, lakini siku ya pombe, ikuwe kazi ingine lakini si pombe. Mimi ni mwanabiashara by the way. Naam.
Wewe ni Mugikuyu.
Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Kutafuta pesa ndio zetu. Naam.
Ehe. Guys maze, mnasikia venye Senior anasema kama uko hapo nje ako ready kufungua biashara lakini ya pombe hawezi juu ni mhubiri. Unataka ni connect naye, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.